Taswira inayojijenga pindi unapozuru eneo hili ni ile ya viongozi serikalini kuonekana kuwa kizingiti kwa kupatikana kwa uwiano baina ya jamii mbalimbali kaskazini mwa mkoa wa Bonde la Ufa. Dhana hii ni kinyume na matamshi ya wanasiasa mbele ya hadhira. Katika eneo hili la Kipkelion pekee mambo ni tofauti na miji mingine mkoani humu, kwani uwiano ndiyo kauli mbiu ya eneo hili.
Wakati wanarudi walikuwa wanapokewa na mwenyekiti ya baraza la madiwani hapo Kipkelion. Walikuwa wanalalishwa kwa hii nyumba, na kesho yake tungeweza kutembea na hawa.
Ni juhudi kama hizi ndizo zinazowapa imani na matumaini wakazi wa Kipkelion kwamba jinamizi la uhasama litazikwa. Mji wa Kipkelion umekuwa mji mtulivu baada ya vurumai lililotokea mwaka 2007, wengi wakilaumu wanasiasa wakidai kuwa walikuwa wamechezewa shere.
Wanasiasa ndio walifanya watu kuingia katika hali hii. Na mambo ya kuongea mambo ya msamaha na kusameheana, tumesema either wakosane wale, sisi kwa sababu tumekuja kugundua sisi ndio tumebaki hapa.
Viongozi wanasifika kupayuka, lakini vitendo vyao ndiyo nadra kuonekana. Mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa Hassan Nur Hassan, anayeufahamu vyema mkoa huu, alionelea kutumia mbinu ya kipekee kuhakikisha kuwa hali ya utulivu imerudi mkoani humu.
Tumeanzisha mkutano wa amani katika sehemu mbalimbali mkoani, hasa katika Central Rift. Na nina hakika ya kwamba kutokana na orodha tulionao zaidi ya mkutano 10,000 ilifanyika.
Changamoto inayomkabili ni matamshi yanayotoka vinywani mwa wanasiasa.
Unapoona viongozi wetu kule serikali kuu Nairobi wanaanza kuzozana katika msingi wa kisiasa, pia inatupeleka nyuma. Wananchi wanaanza kuulizana, wanaanza kuwa na hofu ya kwamba ikiwa jana tulipigana kwa ajili ya viongozi wetu na sasa hawakubaliani kati yao, inamaanisha kwamba tutapigana malao ama namna gani?
Ni baadhi ya masuala ambayo yanatishia usalama wa mkoa huu. Kutana na Askofu Korir aliyejitoa kimasomaso kuhakikisha jamii zinazozozana zimepatana.
Kwanza nichagua mzee wa Kikuyu akakuja mwanzo. Asubuhi tukaongea, nikauliza sasa hii vita taendelea mpaka siku gani? Ni wakati wa kupanda.
Japo alifaulu kuwapatanisha wakazi katika juhudi zake za upatanishi zinazoendelea, amebaki na kovu ambalo halitamtoka, kovu la kuwa kama msaliti. Juhudi za upatanishi zikionekana kufua dafu, baadhi wanaonelea hali hii ni ya muda tu.
Kama hii katiba mpya anakuja ndio majimbo naingia. Kama majimbo naingia, nafikiri watu naweza kusikilizana.
Ili kutathmini matamshi haya, tulifunga safari hadi katika shamba la Ng'arwa huko Burnt Forest, eneo lililopata pigo kuu.
Jirani moja hii yangu ndio. Na tena ndiye hapana uliza yeye, kwa maana mimi ni muokofu, ninaokoka. Sasa nikasema maneno ya kuongea ati mingi si yakuja kwangu aombe kile kitu nataka.
Tukafululiza hadi Kiambaa ambapo sasa wamekita hema kama kumbukumbu ya kanisa lililochomwa.
Sisi kwetu hatuna ubaya, lakini uende ukaa upande ile ingine ndio wako una ubaya, lakini sisi hatuna ubaya.
Hata mbunge wetu ambaye ni wa sehemu hii hajawahi kuja hapa kutupatia hata pole tangu wakati tulipata hii maneno.
Ni katika azma ya kutafuta uwiano baina ya jamii mbalimbali zinazozozana katika mkoa huu wa Bonde la Ufa, ndiposa viongozi kama hawa wa kidini wakajitwika majukumu ya kutafuta uwiano baina ya jamii hizi, na kwa sasa kamwe hawataki wanasiasa kuingilia kati, kwani wanadai kwamba ndiyo chimbuko la uhasama baina ya jamii hizi katika mkoa huu wa Bonde la Ufa. Lulu Hassan, KTN Leo, Kiambaa, Eldoret.